Mtazamaji wa Kajenjere TV, karibu sana. Hii ni Kajenjere TV na mimi naitwa Dylan, mjumbe wa burudani. Leo nipo hapa kwa ajili ya kuisoma na kukuletea taarifa moja kwa moja ya historia ya hayati Ali Hassan Mwinyi ambaye siku ya jana taarifa ya kifo chake ilitoka kupitia mitandao ya kijamii baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutoa taarifa ya kifo chake akiwa amefariki dunia akiwa na miaka 98. Ali Hassan Mwinyi alizaliwa tarehe 8 Mei 1925 na kufariki dunia tarehe 29 Februari 2024. Alikuwa mwanasiasa wa Tanzania ambaye aliwahi kuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 1985 hadi 1995. Nyadhifa za awali zilijumuisha waziri wa mambo ya ndani na makamu wa rais. Pia mwenyekiti wa chama tawala Chama cha Mapinduzi CCM kuanzia 1990 hadi 1996. Wakati wa utawala wa Mwinyi, Tanzania ilikuwa hatua ya kwanza kugeuza sera za ujamaa za Julius Nyerere. Alipunguza vikwazo vya uingizi, kuhimiza biashara binafsi, na katika muhula wake wa pili ambao siasa ya vyama vingi vilianzishwa chini ya shinikizo la mageuzi kutoka vyanzo vya nje vya ndani. Aghalabu anajulikana kama mzee wa ruksa, kila kitu kinaenda. Alisitisha uwekezaji huria wa maadili, imani na maadili bila kuvunja sheria na uchumi. Mwinyi alizaliwa tarehe 8 Mei 1925 katika kijiji cha Kivule, mkoa wa Pwani, ambako pia alilelewa. Kisha alihamia Zanzibar na kupata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mangwapani iliyopo Mangwapani, mkoa wa Magharibi Zanzibar. Kisha Mwinyi alisoma katika shule ya sekondari Mikindani Dole huko Dole, mkoa wa Magharibi Unguja, kuanzia 1945 hadi 1964. Alifanya kazi mfululizo kama mwalimu na mwalimu mkuu katika shule mbalimbali kabla kuamua kuingia katika siasa za kitaifa. Sambamba na hayo, hayati Mwinyi alipata cheti chake cha jumla cha elimu ya kupitia mawasiliano mwaka 1950 hadi 1954 na kisha akasomea diploma ya ualimu katika taasisi ya elimu katika chuo kikuu cha Durham nchini Uingereza. Hakuondoka Uingereza hadi 1962. Akateuliwa kuwa mkuu wa chuo cha mafunzo ya ualimu Zanzibar katika mkoa wa Magharibi wa Zanzibar aliporejea. Hayati Ali Hassan Mwinyi alimuoa Siti Mwinyi mwaka 1960 ambaye alizaa naye watoto 6 wa kiume na wa kike 6. Ali Hassan Mwinyi alipostaafu alikaa nje ya umaarufu na kuendelea kuishi Dar es Salaam. Mnamo Novemba 23 Mwinyi alilazwa hospitalini kwa ugonjwa wa kifua. Alikufa na saratani ya mapafu katika hospitali moja jijini Dar es Salaam tarehe 29 Februari 2024 akiwa na umri wa miaka 98. Hiyo ni historia fupi ya hayati Ali Hassan Mwinyi ambaye aliwahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika awamu ya pili. Unaweza ukacomment chochote hapo kupitia peji yetu hii ya Kajenjere TV ukatuambia mtazamo wako ni upi, maoni yako ni yapi, unamkumbuka lipi kwa hayati Ali Hassan Mwinyi, kipi kikubwa ambacho unakikumbuka. Sisi kama timu ya Kajenjere TV tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha hayati Ali Hassan Mwinyi ambaye kiujumla alikuwa rais mwema sana nchini kwetu. Mzee wa ruksa, Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin.